Love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, hizi ni taarifa ambazo tumekuandalia kutoka kituo cha Tuambiane Ukweli, kituo ambacho kinaanza kukita mizizi kwa sasa. Jina langu ni Clinton Omwange. Mtunzaji wa jengo la makazi mtaani Umoja Nairobi ameshtakiwa kwa kumnajisi mwanamke mwenye akili punguani huku akimwahidi kwamba atakuwa akimnunulia chapati. Daniel Waka mwenye umri wa miaka 51 adaiwa alimtendea dhuluma za kimapenzi mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 38 katika paa la jengo analolitunza. Waka anakabiliwa na shtaka la kumpapasa mlalamishi sehemu nyeti kinyume na sheria. Upande wa mashtaka unasema mshtakiwa alimvamia mlalamishi akianika nguo. Mlalamishi anaishi na watu wa familia yake, alikuwa ameonywa na mshtakiwa asitoboe siri yao, huku akimwahidi kwamba atakuwa akimnunulia chapati kila wakati. Kiongozi wa mashtaka alimweleza hakimu kwamba mlalamishi hawezi kumbuka siku na tarehe aliyodhulumiwa kimapenzi, lakini ni Machi mwaka huu wa 2023. Mshtakiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kesi hiyo itasikizwa Septemba tarehe 27 mwaka huu wa 2023. Upande wa mashtaka uliagizwa umkabidhi mshtakiwa nakala za mashahidi aandae tetesi zake. Ni hayo ambayo tumekuandalia kwa sasa. Taarifa zingine ni hapo baadaye. Jina langu ni Clinton Omwange na hiki ni kituo nachokienzi cha Tuambiane Ukweli. Kumbuka ni kituo ambacho kinaanza kukita mizizi kwa sasa.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?